Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika darasa zetu hizi na vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua, kwenye kuelekezana na kupeana faida mbalimbali, hususan katika mambo ya adhkar na mambo ya dua. Japo katika darasa zetu muda mwingine huwa tunaleta vipindi vingine mchanganyiko, lakini hasa katika adhkar na dua ndiyo dhumuni au kusudio la chaneli yetu hii. Sasa leo kichwa cha habari kinasema kila Alhamisi ukifanya mambo haya matatu basi utafanikiwa sana. Kila Alhamisi ukifanya mambo haya matatu utafanikiwa sana. Kwa hiyo nikuombe mpenzi mtazamaji wangu, twende sambamba kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili, ukayasikiliza haya matatu biidhnillahi taala, na imani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mtume wetu Muhammad alikuwa na ada ya kufanya baadhi ya mambo katika baadhi ya wiki au katika baadhi ya masiku, mambo ambayo Muislamu kama utayaendea na wewe ukayafanya, basi wallahi ladhim, kwa kiasi kikubwa sana unakwenda kufanikiwa. Na Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni, nifuateni mimi. Bi maana sisi tukiwa tunampenda Mwenyezi Mungu basi tumfuate Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume kuna baadhi ya mambo aliyafanya, mimi na wewe tukiyafanya tunafanikiwa fi dunia wal akhirah, tunafanikiwa duniani na akhira. Kwa mfano, Mtume alikuwa anafunga siku ya Jumatatu. Maswahaba wakawahi kumuuliza, akasema hii ninaifunga kwa sababu ndio siku nilozaliwa na ndio siku ambayo ndani yake nimepewa utume, siku ya Jumatatu. Na akaulizwa kuna kwa swala moja la Alhamisi, kwa nini anafunga? Akasema ni siku ambayo wale malaika huteremka na kuja kuchukua amali za mwanadamu za wiki nzima ambazo amezitenda matendo yake, basi yananyanyuliwa katika ile siku ya Alhamisi. Mtume akasema ninapenda matendo yangu yanyanyuliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Ndio maana ni sunna Muislamu kufunga siku ya Alhamisi. Na katika yale ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, yale matatu ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, katika yale matatu ambayo leo tunakwenda kuyazungumza, mojawapo ndio hilo, kufunga siku ya Alhamisi. Ikifika siku ya Alhamisi, ndugu yangu katika imani, jitahidi sana kufunga siku ya Alhamisi. Kuna faida kubwa sana, kwa sababu ni siku ambayo wale malaika wanateremka, wanakuja kuchukua amali zako wewe, amali zangu mimi, kupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii sasa malaika wameshuka kuja kuchukua amali zangu au amali zako, wanakuta wewe au mimi nimefunga, wewe au mimi nimefunga. Hebu angalia wema ulioje katika hilo Sheikh. Hebu angalia kwanza wema ulioje katika hilo. Wanashuka wale wanakuta mimi na wewe tumefunga, wanakuja kuchukua amali zako kuzipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama hapo wema ulioje kwanza. Na hilo ndio jambo la kwanza ambalo nataka nikueleze siku ya Alhamisi katika yale matatu, basi mojawapo Muislamu kithirisha sana kufunga siku za Alhamisi. Jambo la pili, ndani ya funga yako hiyo, ukiwa umefunga Muislamu hiyo hiyo Alhamisi, yani usikubali mpaka magharibi inafika hujafanya hili, yani ndani ya siku hiyo Alhamisi, basi Muislamu fanya dua, fanya dua. Na leo nitaka nikuelekeze dua fupi sana Muislamu ifanye katika siku ya Alhamisi ukiwa umefunga, ukiwa umefunga. Na itapendeza zaidi dua hii ifanye ule majira la asiri kwenda magharibi, la asiri kwenda magharibi. Ni muda mzuri sana huu. Huu ni muda mzuri kweli kweli, shekhe wangu, sababu huu huenda pengine kama muda huu ndo amali zako zinachukuliwa kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ifanye dua hii, lakini kabla dua hii hujaifanya utaanza kuleta sayyidul istighfari, kuleta bwana wa istighfari. Yani hii inayokuletea hapa ndio bwana wa istighfari zote. Utasoma hiyo Kisha baada hapo ndo unaingia katika hii dua ambayo nakwenda kukuelekeza hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Ichukue na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana kama utafanya haya katika siku ya Alhamisi. Bi maana wakati umefunga somo yako ule muda ushaswali la asr tayari, yani kuanzia saa 10:30 kwenda 11 katikati kwenda magharibi hapa, isome hii mara tatu. Soma hii Sayyid al-Istighfari mara tatu. Utasemaje? Utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena kwa mara pili inshallah, kama utakuja nielewa vizuri mara kwanza. Narudia tena kwa mara pili, ikiwa tayari uko ndani ya somo umefunga ile siku ya Alhamisi majira la asiri kwenda magharibi, sasa utaanza kutasoma dua, lakini kabla hujaleta dua, leta hii Sayyidul Istighfar ambayo Mtume anasema kwa mtu mwenye kuisoma hii asubuhi na akafa kabla jioni, basi mtu huyo ni ahlul janna, mtu wa peponi. Na kama utakuwa umeisoma hii jioni alafu ukafa kabla asubuhi, maana kama umesoma hii usiku na ukafa kabla asubuhi, basi mtu huyo anakwenda wapi? Peponi. Narudia tena, ikiwa uko ndani ya funga yako utasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi dhanbi abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii utaisoma baada tu la asiri ile kwenda magharibi. Ukimaliza hapo utasoma dua hii fupi sana Muislamu, na ni nyepesi sana kuhifadhi. Isome hii inshallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia. Mwenyezi Mungu atakutengenezea kwanza afya yako. Mwenyezi Mungu atakutengenezea mwili wako. Mwenyezi Mungu atakutengenezea masikio ya kusikia kwako. Mwenyezi Mungu atakutengenezea macho yako. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi katika riziki, atakuondoa katika ufakiri na atakuepushia na adhabu ya kabri kwa kuomba dua hii. Kwa hiyo iombe katika siku hiyo ya Alhamisi ikiwa wewe uko ndani ya funga biidhnillahi taala. Utasomaje? Utasema Allahumma afi fi badani, Allahumma afi fi sam'i, Allahumma afi fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma a'udhu bika min adhabi al-qabri, la ilaha illa anta. Hapa kwenye la ilaha illa anta unarudia mara tatu, la ilaha illa anta mara tatu. Narudia tena, utasoma Allahumma afi fi badani, Allahumma afi fi sam'i, Allahumma afi fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabri, la ilaha illa anta. Hapo kwenye la ilaha illa anta utarudia mara tatu. Hili ni jambo la pili ambalo utalifanya siku hiyo ya Alhamisi. Bi maana utafunga jambo la kwanza, jambo la pili utasoma saidi la istighfari, alafu utakuja kuomba dua hii ambayo nimekuelekeza. Jambo la tatu na la mwisho kabisa, tayari ishapinduka magharibi, umeshafutari tayari, basi kuanzia magharibi kwenda Isha huko muda wote unaotaka mwenyewe, kithirisha sana angalau mswalie Mtume Muhammad mara 100. Tena tumia sigha hii nyepesi tu, sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ifanye hivi angalau mara 100 kwa siku hiyo ya Alhamisi. Bimaana ikifika magharibi inakuwa tayari imeingia usiku wa Ijumaa. Bimaana ule usiku wa Ijumaa wewe ukakithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kwa mtu mwenye kudumu na hili. Na hili kama utalifanya kwa mwendelezo, utakwenda kuona maajabu makubwa sana, wallahi alazim. Nachokwambia kizingatie, utakwenda kuona muujiza na maajabu makubwa sana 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 sana. Inshallah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua. Na wale ambao bado hawajasubscribe wa subscribe ili waweze kupata darasa zetu kwa wakati na waweze kupata mada maudhui mbalimbali kwa wakati inshallah. Tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.